Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kanisani, twende kanisani tuongee kuhusu ndani ya kanisa, kuhusu uimbaji, kuhusu waimbaji wa kanisani. Tumeona makanisa mengine waimba kwaya, hasa wanawake wanavaa visuruali na wanaimba kwaya. Hakuna Mungu hapo wewe. Wewe endelea kumchezea Lusifa hapo, alafu ndo utajua mwisho wake. Lazima uende tu kwa Lusifa, usitegemee kwenda kuiona mbingu namna hiyo. Unamwimbia Lusifa, utaenda kwa Lusifa. Sawa. Nyewe mna waimbaji mnaoimba kanisani, mnaimba wetu mwanakwaya kanisani, wanawake wamevaa suruali, tunamwimbia Mungu. Mungu gani unamwimbia hapo? Mungu gani unamwimbia hapo? Hapo tunaambiana ukweli. Hapo hakuna Mungu. Piga huwa garagaza. Shetani anafanya muujiza. Kama unafikiria huo muujiza unaofanyika hapo ni wa Mungu, umedanganyika. Utambua tu kwamba shetani huwaga akemei watu dhambi, kwa sababu unajua dhambi ndio inayowanyima watu mbingu, na dhambi ndio inayopeleka watu kuzimu, na dhambi ndio inayozuia watu wasiende mbinguni. Kwa hiyo hicho ndio shetani hawezi akakizungumzia. Habari ya muujiza naye anaweza kufanya. Watu ameumba watu nusu pepo nusu mtu. Sikia siku mnasikia majini wanakuja kuzaa na watu duniani, wanaume wameoa majini wanazaa na majini. Ndoto hizo za usiku mnazoota kila siku mnazaa, watu wanazalishwa, watu wanazaa, watu wanaibuka huko, wana familia, wanaukoo, wanajiita watu, kumbe ni mapepo. Yote shetani ameshaiga. Issue iko hapo kwenye kupeleka mbinguni ndio hawezi kuiga shetani, kwa sababu yeye anataka mwanadamu apotee. Sasa hiyo huduma hiyo mnaimba huku mmevaa visuruali, aisee, mchungaji haoni, askofu haoni, mwinjilisti haoni, mpo kwenye kanisa wote, yani watumishi wote wamekaa, yani wazee wa kanisa hawaoni, na bado mnaimba. Shangilieni tu kwenda kuzimu. Amina. Sasa huu uimbaji jamani, siku hizi kuna ile video ambayo nitoa kuhusu habari za nyimbo. Kuna nyimbo za kumtukuza Mungu. Zamani watu walikuwa wanaimba nyimbo za tenza rohoni. Hata mtu kanisa huduma leo hana vyombo, hana hela, anaimba nyimbo za tenzi vizuri tu. Anaweka ka audio kake pale, ka biti linapiga, anasikia wanaimba. Sasa subiri apate vyombo uone. Bendi ya ndombolo inaingia kanisani. Wabinuka sarakasi wanaingia kanisani. Sasa imekuwa kanisa, imekuwa ukumbi wa sarakasi huo. Naona viklipu kwenye video, yani mwimbaji yani waimbaji wanabinuka sarakasi kanisani. Wanabinuka wengine mpaka juu ya nani? Juu ya nini? Juu ya kenchi huko juu. Uimbaji wapi? Si mapepo haya jamani. Mungu anakuambia umuimbie hivyo. Mungu mkatikie viuno. Hao ni mapepo kabisa. Hiyo ni pepo. Hao ni mapepo. Kwanza inabidi wewe ndio tuanze kuombewa. Kuondoa hayo mapepo. Bendi imetoka bendi, yani muziki wa kidunia sasa umeingia kanisani, bendi nzima. Ndio watu tunasema na uganga nao umeingia kanisani, uchawi. Kuambia watu uongo, muujiza wa uongo. Sasa na uimbaji yani na umetoka nje umeshaingia kanisani. Jamani, tuna gitaa, sawa? Tuna gitaa, tuna kinanda, piano, Tuna tarumbeta. Hivi vitu vitatu hivi vilishatosha kabisa kutengeneza muziki wa kumsifu Mungu. Tuna zeze. Tuna zeze. Vyote vilitosha kabisa kuimba muziki wa Mungu ambao unamtukuza Mungu na watu wakawa rohoni kabisa. Madramu ya nini? Mangoma ya nini? Midundo ya nini ya Bongo Flava hiyo kanisani? Kama unadhani mimi nakosea, kaa hivyo hivyo, lakini kweli ndio huo. Tuangalie Waroma, wewe uliokoka, wewe mlokole na makanisa ya kilokole, muangalie Waroma ambao hawajaokoka ni wapagani. Mbona kila siku wana vinanda, wana kinanda, wana piano na linapigwa vizuri na linatoa sauti nzuri. Na waimbaji wale, ninapokuambia sauti nzuri sio kwamba eti ndio nzuri kwa Mungu. Sikia. Nakwambia shetani yale alikuwa ni mwimbaji mbinguni, sawa? Ndio Waona muziki ya kidunia ni mizuri, ukiipenda huko kang'ania huko, shauri yako. Umeelewa? Sijakwambia kwamba ni mzuri ndio ufuate. Shetani alikuwa ni mwimbaji. Sema hivi jamani, kweli niache nyimbo ya Bongo Flava jamani? Nyimbo ya fulani mbona kali na mbona nzuri namna hii? Asikia kuna wasanii wanaimba nyimbo za Mungu tena nzuri, zina Roho Mtakatifu kwa kushusha Roho wa Mungu akakaa ndani yako. Lakini kwa sababu hawajajiunganisha na madhabahu ya giza na madhabahu ya shetani, sawa? Achana dhambi yao wanaoifanya wao kama wao. Yaani yule mziki wake yeye hajaenda kwa mganga kutaka mziki wake ukue, si ndio? Anaimba kwa sababu Roho Mtakatifu alimshukia ili aimbe huo wimbo, si ndio? Atengeneze hizo nyimbo, si ndio? Nyimbo ni nzuri, lakini unaona hazina maarufu kiasi kile cha kama unavyoona nyimbo za wasanii ambao wameenda kwa waganga kienyeji wa Mafrimasoni. Huoni tofauti hapo? Nyimbo zinaleta Roho Mtakatifu, lakini hazijashika kiki au hazijashika namba moja kidunia kama unavyofikiria. Lakini kuna jimbo limetoka kwa shetani huko, kwa Mafrimasoni huko, uimbaji kashatoka kwa Freemason huko kujiunga huko, ndio muziki lake ndio linasikika, linashika namba moja, na wewe unacheza kwa kweli unasema, oh, huu muziki. Shetani alikuwa ni mwimbaji wewe, kwa makini. Sawa. Tunaendelea. Uimbaji. Hey. Tunaangalia Waroma, sawa, wana gitaa, wana nani, wana tena wana hata gitaa, wana kinanda peke yake. Na wakiimba wanaimba pale pale wanapokaaga pale, wanapokaaga pale ndo wanaimbiaga pale pale. Hawaendi huku, hawaendi huku, hawaruki, hawabinuki sarakasi wapi? Hii mnakwama wapi? Warokole mnakwama wapi? Mnakwama wapi? Sehemu ya kuimbia waimbaji iko pembeni, imewekwa pembeni ya madhabahu. Iko pembeni ya madhabahu. Kwani ukiimba pale haitoshi? Na Biblia ishasemaje? Unajua waimbaji wengi kanisani ni wanawake. Na Biblia imekwambiaje mwanamke kwenye madhabahu? Unatoa shuhuda, unasimama pale unatoa shuhuda. Unashuhudia. Kwani lazima mje mzunguke, mcheze, mbinuke sarakasi, mkate viuno madhabahuni? Si kule kule kwenye madramu pale nafasi mlioachiwa pale. Mbona mnaserebuka vizuri? Mnaimba vizuri kabisa. Lakini kwa sababu ya madramu, hayo madramu angalia anavyowapeleka. Hayo madramu hayo ndio yanasababisha mnaanza kutengeneza muziki ya kidunia kanisani. Mnaanza kuimba muziki ya kidunia kanisani kwa kufuatisha hayo madramu na hayo mamuziki. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna hiyo, sawa? Sijui mnakwama wapi? Timotheo 2:9 anasema mavazi ya gharama, mavazi ya gharama. Nauliza, kwani ukiwa mchungaji kwani lazima uvae suti ya 200,000 au ya milioni au 500,000? Biblia imeshasema mavazi ya gharama. Na Mungu anataka watu wote wawe level moja. Anaposema kwamba lazima wewe uwe mtu wa heshima, mtu wa kujitenga. Yaani kwamba sio ukae peke yako, kwamba uwatenge, hata kama watu umeona kabisa watu wana matatizo na mashida unawatenga kwa sababu Mungu amesema kwamba wewe ujitenge. Unatakiwa ukae watu wote muwe pamoja, ujitenge na wenye dhambi, lakini ukae level na wenzako. Ukisoma Biblia hapa Ezekieli anasema mpaka kwenye misiba mchungaji hatakiwi kwenda. Umesoma Biblia vizuri? Mchungaji kwenye msiba, enda kwenye msiba wa binti au wa baba yako, wa mama yako, wa mwanao, lakini si wa mtu mwingine. Kazi ipo. Sitaki kwenda huko. Mimi nipo na dini na hapa kwenye uimbaji. Haya masuruali watu wanavaa na ni waimbaji wa kwaya, Na haya madramu ndo anafanya mnaanza kuimba muziki ya kibongo flava. Haya, tuachane na hayo. Tuchukue sasa, tuchukue jambo moja. Tuchukue Muislamu na Mkristo. Tuseme wote hao kwa sababu Waislamu wana Mungu wao anaitwa Allah. Sawa. Mungu wao anaitwa Allah. Na sisi tuna Mungu wetu Jehova. Kwa hiyo sasa tuchukue jambo moja. Tuchukue Muislamu na Mkristo. Wote wanamwabudu Mungu mmoja. Sasa mbona Waislamu hawa mavazi yao umeona wanawake wanavyovaa? Tuachane na mambo ya kujipodoa, tunakuja kwenye mavazi tu kwanza. Mavazi yao wanawake wa Kiislamu wanavyovaa. Sasa wanawake wa Kikristo wana matatizo gani? Wamekazana vimini na visuruali na vitopu. Wana shida gani? Maana yake shetani anawaendesha vibaya. Shetani amewakamata kweli kweli na anawapiga kweli kweli kwa sababu anajua mlicho nacho ni kikubwa. Ndio maana anahakikisha anakivuruga. Kuhakikisha unakikosa hicho chenyewe alichokuwa Mungu alichokuwekea. Nashindwa kuelewa. Nadhani vitu vinakuja tu automatic kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kompyuta inafanya kazi. Angalia gari inavyofanya kazi. Angalia mfumo wa engine, angalia mfumo wa kompyuta unavyofanya kazi. Kompyuta ukiangalia hata umeizima sasa hivi. Umeizima sasa hivi. Lakini kuna kitu ambacho kinaiendesha ile kompyuta. Si kwamba inajiwakia bure, inajifanyia kazi bure. Ukiachana na mambo ya maprogramu, mambo sijui ya window, kuna kitu kinachoiendesha ile kompyuta. Ubongo wa ile kompyuta. Kama wewe mwanadamu, kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo kinaendesha maisha yako wewe ambaye ni Mungu. Lakini wewe hujui, unafikiri unajiendea mwenyewe. Kama unavyokuwa mbona hujui kama kompyuta inaendeshwa, unajua ile kompyuta tu inafanya kazi wewe unapoamua. Ukifuatilia kompyuta utakuja kugundua mle ndani, hata kama umeizima, umeiwasha, huifanyi chochote, utakuta mle ndani kuna vitu vinafanya kazi vyenyewe. Vinajiendesha vyenyewe. Kabla hujapeleka mouse yako vinajiendesha vyenyewe. Na unaweka window hapa, inakusomea window hii inaitwa window hii uliyoweka window 7. Mwenye window hii anaitwa labda Bakari kutokea Tabora. Si ndo aliyetengeneza si nini. Kwa hiyo window umeweka wewe hapa kwenu Mwanza, lakini nasoma mwenye nayo yupo Kahama, inatumiwa na mtu wa Kahama. Sasa yule mtu aliyetengeneza window aweze kaingia ndani ya hiyo window ambayo wewe unaitumia, akaanza akaangalia mambo yako na akasoma mambo yako na soma na akaipeleleza au akaizima hata kompyuta yako, anashindwa? Anaweza. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Ndio maana Marekani, Mchina, kompyuta zote za serikali ya serikalini kwake, Mchina, Mkorea, kompyuta zote za serikalini hazitumii window kutoka nje ya nchi. Tumia window ambazo wametengeneza wao wenyewe. Kwa sababu anajua yule mtengenezaji atengeneza kile kitu, kile kitu kinajiendesha chenyewe, na yule mtu aliyetengeneza anajua namna ya kukiendesha. Kwa hata mtu akiwa Marekani akaamua kusoma kompyuta yako kwamba tumetengeneza Windows 7 namba fulani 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 hizi na hizi, wakifungua wanaipata, wanaona kila kitu tunachokisoma, kila kitu tunachofanya wanaona. Ukiachana na habari ya kudukua, sema hawana shida navyo kwa sababu vimesambaa mitaani, hawana shida kumfuatilia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ya kidunia, umeona jinsi yalivyo. Je, mwanadamu unayefikiri kwamba unajiendesha wewe mwenyewe? Kuna Mungu ndo anakuongoza, na akiamua anafanya lolote ile analoamua. Amina. Niishie hapo. Ila tambua tu kwamba hayo mambo ambayo mnayafanya kanisani, mambo ya miziki, ya kuruka sarakasi kanisani, Mungu unaimba taratibu, umesimama namna hii unamwimbia Mungu. Ukitikisa unatikisika kidogo tu namna hii, Unamsifu Mungu. Kinanda, gitaa, zeze, tarumbeta, vyote viko mbinguni, Na tumevisoma kwa Biblia. Kwa Biblia haijatuambia mambo ya dramu.
Mambo sijui ya nini yale ya mambo ya muziki ya kidunia nini wanaita sijui bendi sijui ni vitu gani. Sasa nyinyi mabendi mnazitoa wapi? Wapi? Mwenye masikio na asikie, na kama hataki kusikia kaa hivyo hivyo. Amina. Lakini ndio kweli, utabaki kwa kweli, na ndio nimekupa huo. Umekubali haya, hutaki kusikia ukweli, kaa hivyo hivyo. Amina.